Na baadhi ya wakazi wa eneo hili la Magharibi tuweze kupata picha yao kamili kuhusiana na huo mswada wa theluthi mbili ya nafasi katika bunge, na pia tutaweza kugusia mengine zaidi. Labda wanaweza wakasongea karibu, tufahamishe jina lako kwanza. Tuanze na ule mswada ambao uko bungeni wa kuweza kuongeza nafasi za kina mama katika bunge, labda maoni yako ni yapi? Na tuanze na jina.
Kwa majina ni Edwin, mimi ni mwenyekiti wa Intercounty Youth Consultative Forum, na mswada huu wa jinsia umekaa bunge kwa muda mrefu na we hope parliament itajadili mswada huu kulingana na vile hali ya uchumi ilivyo. Na unajua kuongeza positions mingi katika already burdened wage bill inaleta hali ya mushkil, kwa sababu already kuna issues za budgetary deficit, hatuna pesa za kutosha kufund budget yetu, na kuongeza positions kwa wakati huu itakuwa mzigo mkubwa sana kwa Wakenya. Na tunapenda wamama wetu na tunasema ya kwamba to work more harder ili tuweze ku earn these positions rather than being given on a silver platter. So bunge nina imani ya kwamba litajadili mswada huu katika ile hali ambayo is very rational and fair.
Kwa hivyo wewe wataka warudi mashinani wenyewe wapambane na wanaume waweze kupata zile nafasi.
Ndio, kwa sababu wakati huu chances ni 50-50. Hakuna cha huyu ako more privileged than this one. Wakati huu ni men and women have equal rights, and therefore tukisema tuongeze hizi positions, hii mishahara itatoka wapi? Tukisema tuongeze nafasi na already there is a constitutional clamor for change. Wanataka wapunguze positions za leadership. So I think itakuwa kitu kama double standard, kwa sababu on one hand tunasema tunataka ku reduce positions, on the other constitution inasema two thirds. So I don't know if hiyo itakuwa reconciled kwa this constitutional change so that hii mabadiliko ya katiba yenye inakuja ita encompass this two-thirds gender rule.
Na umesahau pia wabunge wanataka kuongezewa posho.
Hili si suala geni kwetu wa Kenya, na wabunge wanataka kujiongezea mishahara na vijana hawana kazi. Wabunge wanataka chef wale five star chefs, na ukiona budget yetu ina shida kidogo. So hii wabunge tunawaambia wawachane na hii maneno kwanza, wacha tuzingatie masuala ambayo yana benefit mwananchi, zahanati zetu ziwe na madawa ya kutosha, counties waweze kuarticulate ndio wapate pesa kwa wakati unaofaa ili miradi ya kaunti iweze kutimilika. Waachane na hii mambo ya kuongezewa mishahara kwa sababu vijana hawana kazi. Ukiangalia sekta yetu ya sukari, sekta hii inaporomoka na vijana wamepoteza kazi, wamama hawana pesa, mahali ile maisha inakuwa ngumu. Tunashangaa kwamba kwa nini bunge halija tilia mkazo hii modernization of sugar processing, kwa sababu it has been stalling for so many years, na kwa sababu wabunge wetu hata wa mkoa wa Magharibi, they are the ones to blame for this mess yenye ina befall wakazi wa mkoa wa Magharibi. Wanang'oa miwa yao kwa sababu hakuna returns. Unaona wakipanda miwa haina returns, hakuna viwanda vinaporomoka, sukari bandia inaletwa nchini, hatujawahi ona ile sukari ya mercury ikichomwa, so tunashangaa iko wapi?
Asante sana, wacha nizungumze na mwingine. Kama tunavyoendelea kuzungumza, tumeona kwamba wabunge pia wamejikuwa katika mstari wa mbele sana kujipenda. Sasa hivi wanataka kuongezewa posho, wanataka kuongezewa yale malimbikizi yao, na wana ule mswada, na Rais Uhuru Kenyatta jana ameweka wazi kwamba badala ya wabunge kushughulikia ubinafsi wao, inafaa waweze kushughulikia wale wananchi ambao waliweza kuwachagua na kuhakikisha kwamba wameweza kunufaika. Sijui maoni yako ni yapi kuhusu huo mswada?
Okay, kwa majina anaitwa Patrick Odor, mkazi wa Kakamega County. Ningependa kusema mi naunga rais mkono kwa kukataa masuala ya wabunge kujiongezea mshahara, na pia naweza sema wabunge kujiongezea mshahara na wabunge kutaka kukua na zile privileges kama five star hotel. Mimi ningesema tunawalipa wabunge pesa mingi, na kama mtu ana feel ya kwamba anataka zile lifestyle, zile maisha ya kifahari, ile mshahara yake aenda ajifurahishe kwa hoteli ya five star. Lakini sisi kama wananchi tunasema tuko burden na hatuwezi toa rasilimali ingine kufurahisha wabunge. Alafu kwa swala ile la two thirds majority,
Na kando na hilo, kwanza tunaona kwamba hawa wabunge wanasukuma kwamba wanataka wapate yale malimbikizi. Lofty Matambo amegusia hadi akasema wanataka ile bima iweze kuongezwa, lakini wewe unadhani tutakapopinga lile swala na labda ile hoja iweze kukataliwa, labda watakuwa na vizuizi kuweza kupitisha baadhi ya miswada, labda ile miswada ambayo inahusu serikali, wakisema kwamba lazima yale matakwa yao yaweze kusikizwa, huoni kama kwamba itakuwa pia ni kizuizi, watatumia ile nafasi walionayo kuzuia baadhi ya miswada?
Okay, mimi ningependa kusema wabunge waache ubinafsi. Tukiona uchumi ya Kenya sasa ni ile uchumi yenye tunaita a struggling economy. So tungependa kuwa wabunge wakubali kuwa tuliwachagua wakuwe watumishi wetu, lakini sio wasikuwe mabosses wetu. So waangalie hali ya uchumi yenye iko, hali ya uchumi ya Kenya na waishi kulingana na hali yenye tuko.
Asante sana. Na wewe ndugu, karibu pia tufahamishe maoni yako ni yepi. Wabunge wanataka zaidi waongezewe, na sisi tunasema kwamba labda taifa lina mzigo mkubwa tayari. Maoni yako ni yepi? Na nadhani kwamba vile Rais Uhuru Kenyatta alisema wanaweza wakachukua ile nafasi kwamba wasipopewa nasi hawatatupa, yani hawataweza kupitisha baadhi ya miswada. Maoni yako ni yepi?
Kwa majina naitwa Dennis Pape, nikiwa mkaaji wa hapa, tena ni kiongozi kwa vijana. I think ni jambo ya kusikitiza sana na tunaunga rais mkono sababu amechukua jukumu ya kuleta taifa pamoja na katika ile handshake spirit. Na kitu ya kwanza lazima wabunge wajue au ni watumizi wa wananchi, ni wananchi waliwachagua na tumewaandika kazi. Kama mtu anaona kazi yenye nimemwandika mshahara yenye nampea ni kidogo, hakuna haki kutafuta kazi mahali pengine. Lakini kulingana na uchumi sahihi, Kenya tayari uchumi iko kwa magoti, tunakopa nje ilipe hata mshahara wengine. Aje wewe mwenyewe unataka hoteli yenye iko pale ndani, unataka ukule mzuri, mpaka ni jambo ya kusikitiza sana, sababu wanaitisha mpaka baa ikuwe kwenye parliament. Hiyo haiwezi kwa uchumi saizi, lazima wakule ile yenye iko. In fact sisi kama Wakenya, nasikia kuna hii maneno ya referendum, tunataka ikuje ili tupunguze burden, tupunguze wabunge wabaki wachache na tupunguze. Na kama Kenya ni kama namba 3 tunalipa mzuri sana, wenda Uganda mshahara iko chini, Tanzania ile tunawapea imetosha. In fact tunataka kupunguza.
Tukihitimisha, labda wewe kama mwananchi utakuwa unafanya kitu gani kuhakikisha kwamba ule mshahara uendi juu?
Kama mshahara itaenda juu, kwa kweli tutaungana na rais na mwenzake Raila so that kuna ile lugha yenye Wakenya wanaelewa sana. Tutaenda pale na tutakataa, hata tutafunga bunge ili tukatae hiyo maneno. Tuko tayari.
Asante sana Lofty Matambo. Hizo ni baadhi ya kauli tu za wakazi wa kaunti ya Kakamega na katika eneo la magharibi, manake wanasema wanaona ule mzigo wa kuweza kuwaongezea wale wabunge labda posho na yale malimbikizi ambayo baadhi ulikuwa umeyataja itakuwa ni vigumu, manake taifa la Kenya tayari linaonekana kwamba mzigo wake wa kifedha umekwenda juu zaidi. Kwa hivyo wanasema ni jukumu la wabunge kuweza kurudi mashinani na kuwasaidia wakazi badala ya kuweka mbele zile tamaa zao au labda yale matakwa yao ambao wanadhani labda yanafaa kuje mbele kabla ya wao kuja mashinani na kuweza kutekeleza majukumu tofauti tofauti. Matambo.
Na asante sana Willy, naona tutakutuma kule bunge wewe ukaweze kutuwakilisha katika kupinga miswada kama hii. Na mtazamaji, Willy Lusige huyo akitupatia maoni yale ya hawa raia kutoka maeneo ya magharibi. Nitachukua pumziko fupi kidogo, lakini kuna